Haya, haya. God is good. Hebu nisalimieni kwa hewa. God is good. Bwana asifiwe. Eh? Na bibi yako ni noma. Eh? Bwana Wamunyoro, hii sermon ya leo, kwa sababu hii imeniguza, imeguza viongozi wote. Bwana Mpuru, umechelewa, nitakuelezea. Imesema we need to serve God continually, na mahali huyo jamaa aliteleza, tulianza kwa maombi, tukaombea President Ruto na deputy wake, omba hao watu wa media mngeweka hapo Matthew 23:12, nitaifikia saa hii. Leo niko na huyo jamaa, watu wa Tharaka Nithi, kwa sababu deputy president wetu ametoka hapa, na kuna jamaa wa pale Nyeri anaamini ati mlima ni ya watu. Kithure Kindiki ana maneno mingi, ako kama Ruku, ako kama president wetu, ako kama wa Muthende, ama sio hivyo? Si ni kweli? Kwa hivyo watu online, najua mnanisikiza, mseme nimesema kitu ingine, ambieni Wamunyoro hii kitu, Mungu mwenyewe atadeal na yeye. Hiyo ingine, Bwana CS, mimi sijashare platform moja kama hii. I want to say it is very wrong for civil servants who are earning from government to be out here and speaking against government, speaking something different. Mi nikizunguka Mbeere North, so many people are looking for these jobs. You cannot serve two masters at one time. Matthew 6:24. So mimi nasema Bwana CS, kama ni DCI, kama ni NIS, hii najua watu wa media watafurahia. Online battalion ya opposition. Mimi nasema na nitasema kwa sauti kwa kanisa, kama wewe ni civil servant, lazima uheshimu president na ufanye kazi ukijua president ndio una represent. Huwezi kuwa unapata mshahara ya rais ya Kenya ya government na unaenda huko ukisema one term. Mimi najua, naona unataka kusimama. Hii ni muhimu kwa sababu we have two issues. We have governance issues. Tuko na CS hapa na president wanafanya mambo ya governance, but operational issues ni za civil servants. Hao ndio wanatuangusha zaidi, ndio watu waseme ofisi haifanyi kazi, ofisi haifanyi kazi. So bwana CS, nyie angalieni waka by election mbili, Wamunyoro ameogopa, hajaleta tena ma MCAs pale, ameona watu wa Mbeere North ni fire. Mtaendelea kutuombea pale Mbeere North tupate MCA wa UDA Vrore na kule Momenje. Asanti sana na umesema vizuri sana. Hata mimi nataka kusema huyu jamaa ni fire. Pato ni fire, si fire. Leo hata nimemuuliza kwani ali... Asanteni sana kanisa, thank you so much Reverend, thank you my sister Gasheri kwa kuniita.